Hujambo na karibu. Kikosi cha Simba kinaendelea kujifua zaidi kikiwa kambini jijini Ismailia, Misri, kikijiandaa na msimu mpya wa mashindano, na kuna kazi ya maana inaendelea kufanywa na kocha Fadlu Davids akisuka kikosi kwa ajili ya hesabu zake, na habari mpya ni mpango yake kuunda safu mpya kabisa ya ushambuliaji ndani ya timu hiyo. Kocha Fadlu anayesimamia usajili wa kikosi hicho amejulishwa kwamba kuna uwezekano wa kumuuza striker aliyemaliza msimu uliopita kwa ligi kuu bara akiwa na mabao 13 Leonel Ateba kufuatia uwepo wa ofa zake mbili mezani kwa mabosi wa klabu hiyo, lakini kuna mmoja ndio angalau inaonekana kuwa serious kutaka kumbeba nyota huyo raia pale nchini Kameruni. Sasa kama Simba itafanya biashara hiyo kumuuza Ateba, basi Fadlu ameshaandaa majina mawili, ambapo mmoja akisubiri kupewa nafasi ya Mkameruni huyo mwenye mwili jumba. Ipo hivi: Simba imefanya mazungumzo na mshambuliaji Private Didsani B ambaye alimaliza msimu uliopita akitumikia klabu ya Zoman FC pale nchini Ivory Coast, ambayo ndo ina aliyewauzia Yanga striker Celestin Ecua aliyekuwa akikipiga kwa mkopo ASEC Mimosas na kumaliza mabao 15 na assist 12. Sasa faili la Dixon lipo kwenye mikono ya Fadlu akikubali uwezo wake, lakini anachosubiri kocha huyo Msauzi ambaye ni mshambuliaji wa zamani wa uhakika wa biashara ya mauzo ya Ateba ili amshushe star huyo. Dixon msimu uliopita akiwa na Zoman alihusika kwenye mabao 12 akifunga 7 assist 5, lakini ikielezwa wakati akicheza sambamba na Ekau ndiye alikuwa akimtengenezea na kumrahisishia mipira iliyokuwa ikiitia kambani kutokana na uwezo wake kutumika kama mshambuliaji namba 2. Ubora wa Dixon ni kwamba anaweza kucheza kama mshambuliaji na pia kama kiungo mshambuliaji akiwa na uwezo wa kufunga mabao. Imeelezwa mchezaji huyo anacheza kwa ustadi mkubwa kama namba 10 na pia kutokea pembeni na kutoa pasi zenye macho kwa wenzake mbali na kufunga, na inadaiwa mazungumzo ya kutakiwa kutua Msimbazi yalishaanza mapema, ingawa tatizo ni idadi ya nyota wa kigeni ndani ya Msimbazi. Simba tayari imekamilisha idadi ya wachezaji 12 wanaotakiwa kwa mujibu wa kanuni ya usajili, ambao ni kipa raia Guinea Moussa Camara, mabeki Chamou Karaboue wa Ivory Coast, Rashid Diruk Afrika Kusini, Neo Maema anayesubiria utambulisho. Pia kuna viungo wa Alassane Kante wa Senegal, Mkenya Mohamed Bajaber, Mzambia Joshua Mutale, Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, Jonathan Sowah, Steven Mukwala pamoja na Ateba. Sasa hata hivyo, taarifa zingine zinasema kuna uwezekano Joshua Mutale akaondoka kikosini kwa dili zilizopo mezani kwa mabosi wa Simba kama ilivyo kwa Ateba, Steven Mukwala na Jean Charles Ahoua, hivyo kumrahisishia Dixon kutoa Msimbazi na kuanzia ligi ndogo na Ekau aliyepo ndani ya klabu ya Yanga. Tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia.